Yes, mtazamaji wa SNS, right now nipo na Nedy Music. Inakuwaje bro?
Poa sana, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Kwanza hongera sana kwa tuzo mzee ile.
Nashukuru sana.
Unazungumziaje? Changamoto ilikuwa iko wapi kwanza?
Changamoto ni kubwa, nafikiri kila mmoja anaweza kufahamu, kwa sababu hazikuwa tu tuzo za mtu kupewa, bali zilikuwa ni tuzo za mashabiki kuamua. Niliweza kuwa convince mashabiki zangu kupitia burudani yangu pia, na hatimaye wakaweza kukubali kwa kile ambacho nimekifanya, wakanisupport, wakapiga kura na hatimaye nikaweza kuibuka kuwa mshindi. So nawashukuru sana mashabiki zangu.
Kwenye Fiesta ya kesho kutwa hapo, Nedy Music umejipangaje kwa mashabiki zako kuwapa kitu ambacho pengine hukuwapa katika show nyingine ambazo ushakufanya?
Vingi vizuri ambavyo nafikiri kwa mikoani tulivifanya, lakini sasa Dar ni kubwa ambayo tumeiandaa. Mimi na mazoezi ya mwezi mzima sasa hivi, ukiachana na yale tu ya mazoea, bali nimejiandaa na mwezi mzima, na sasa hivi natoka hapa naelekea mazoezini. So kuna vingi ambavyo nimeviandaa kwa ajili yao, waje tarehe 22 NM Problem Nedy Music, na mazuri mengi sana.
Labda cha mwisho, unahisi ni kwa nini video za msanii, yani views za video ya msanii YouTube zinakuwa zinapungua?
Mimi hiyo siwezi kulijua, lakini niliweza kuuliza pale ambapo ilinitokea kwenye Homa la Jiji, nikaambiwa inategemea na wao YouTube wanaweza kufuatilia vipi, kwa sababu haijulikani vipi wanaongeze, vipi wanapungua ikiwa wameongezeka. So bado sijawa na jibu, lakini nashukuru Mungu kwenye hii zungusha haikuweza kupungua na bado tunaendelea kuzipiga namba kwa vizuri tu.
Okay, cha mwisho kwa fans wako.
Nawapenda sana.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.